Au jamaa anataka ule msamaha wake uwe wa kweli. Niusikilize na nina swali kwake ni.
Sawa.
Muulize.
Ule msamaha ulikuwa wa kweli au wa jambo letu la juzi?
Yes, of course, ile ilikuwa ni kweli na nili na mshikaji
Na mko fresh. Mshikaji mmeyamaliza. Maana nyinyi vijana wetu bana, hatutaki mambo yaendelee sana.
Kabisa.
ile haikuwa sawa kabisa kwa upande mmoja ama mwingine.
Yes, yes.
Na regret, haikuwa kitu poa, sio mfano wa kuigwa. I'm really sorry kwa Emmanuel, Mr. President, chama wa Tanzania wote kwa ujumla.
Sure.
Mimi kijana wenu tu sina noma, sema heshima ni lazima izingatiwe.
Teleza.
Na ni mali gani inatumika, au sio? Unajua kile ambacho nifaa pale kama mheshimiwa anakutumbua hapo hapo.
Yeah.
Wewe umefanyaje?
Yeah, ni kweli.
Ni mtoe si mtoe, mtoe.
Hapo hapo. Tit for tat hiyo.
Imeisha hiyo. Soko hii ni awamu ya 5, tunafanya kazi zaidi.
Sasa ngoja tumsikilize naye Mbasha kama ameelezea huo msamaha na yameisha.
Sawa.
Hapa hapa.
Yaani hii issue inasimamiwa na msemaji leo.
Sawa.
Naisimamia mwenyewe show.
Ah, unampigia sawa.
Yeah, nampigia moja kwa moja.
Nampigia. Ngoja
Okay.
Tumsikilize Mbasha.
tusikilize kama na yeye. Unajua vijana wenzetu lazima tuende mbele.
Sawa.
Mimi nimekuja hapa kuwasuluhisha, muombane radhi, tuende mbele. Tusirudie tena lile tukio lilitokeaje, lilikwendaje. Nafikiri hata mashabiki wenu yani, sawa? Na sisi viongozi wenu tunachotaka ni neno moja, mmesameheana, mmepotezea, mko tayari kwenda mbele. Hicho tu. Tusirudie rudie lile tukio lilikwendaje.
Sure.
Kila mmoja atajustify alichofanya. Itakuwa sasa hakuna mshindi. Hatutafuti mshindi. Tunataka Watanzania ambao mliwakosea, maana pia mjue mmetukosea Watanzania.
Sana.
Kwa hiyo nyinyi mseme moja tu, mmesameheana, mko tayari kwenda mbele. Ndio hilo ninalotaka kusikiliza.
Asante, asante baba, nashukuru sana mheshimiwa. Mimi ninachokisema binafsi, Bwana Adam nimemsamehe kutoka moyoni na msamaha wake aliyouomba kwangu mimi nimeupokea.
Yeah.
Kwa hiyo sina kinyongo naye, sina tatizo na msamaha niliupitisha tangu siku ile usiku.
Haya, nashukuru sana.
Nilishamwambia bwana, mimi nimekusamehe, pamoja kwamba yeye alisema atanitafuta ili aweze kufanya anataka kukifanya, lakini nimeendelea kumsamehe.
Niko naye hapa, kutafuti popote, na yeye anabwaga moyo leo.
Ashamaliza.
Kwa hiyo mimi sina neno.
Tumeelewana eh?
Sina neno kabisa mheshimiwa, ndio maana yote mimi sikufanya chochote, nilikuwa nimetulia.
Haya basi, asante.
Aya, asante kaka Mbasha.
Sasa.
Mimi kukutafuta nilikuwa nikutafute na bado nitakutafuta pia kwa ajili ya kumake peace
Haya, asante.
Yeah,
Yes, yes.
na tufahamishane vizuri kwamba utani wa hivyo tumeanza lini, unajua tunatanianaje hivyo.
nice, nice. Bwana wewe.
Yes.
Ushikaji huo ni upi?
Kuweka na sawa.
Yani hatuko hivyo, kwa hiyo tuheshimiane.
Aisee, haya sawa, asante.
Sure.